Arise.
And shine.
Kwa majina naitwa Jack Raphael, nimetokea Mkuranga.
Umetokea Mkuranga.
Ndiyo, nimekuja kumshukuru Mungu kwa matendo makuu aliyonitendea.
Ndio.
Nilikuwa nasumbuliwa na kuzimia kila baada ya saa ya shule. Changamoto hiyo ilinisumbua toka mwezi wa 9 mwaka jana.
Tangu mwezi wa 9 mwaka jana.
Ndiyo. Lakini baada ya kuchukua maji ya siku 7 na kutumia, nilijisaidia vitu vya ajabu.
Ndio. Ulijisaidia vitu vya ajabu ukiwa shuleni.
Ndiyo. Ndiyo.
Hivyo vitu, misumari, mawe.
Ndiyo.
Ulikuwa shuleni, ulikuwa nyumbani?
Nilikuwa nyumbani.
Ulikuwa nyumbani.
Ndiyo.
Mama. Mama karibu.
Asante. Arise.
And shine.
Kama anavyoshuhudia mtoto, ni kweli mtoto huyo alikuwa na changamoto toka mwaka jana mwezi wa 9. Yaani ikifika muda wa kwenda shuleni kuanzia saa 12 anazimia zaidi ya masaa 5.
Ndio.
Ikishafika masaa 5, yani ule
Alikuwa anazimia masaa 5. Ule muda wa kujiandaa kwenda shule.
ndio anazimia mpaka ifike saa 5 ambao muda umeshapita wa shuleni, anazinduka.
Ndio.
Anakuwa hana ufahamu. Kwa hiyo changamoto hiyo ilienda mpaka kufikia mwaka jana, kwa sababu tunajiungamanisha na makongamano mbalimbali, kuchukua maji na mafuta.
Mnajiunganisha.
Ndio. Kufika mwaka huu mwezi wa 8,
Ndio.
maji ya siku 7 mtume aliyoyaombea, namshukuru Mungu, Mungu alimtendea, akaanza kutoa hivyo vitu.
Ndio. Yale maji ya siku 7.
Ndiyo mtumishi. Mungu akaanza kumtendea, kwa hiyo akaanza kutoa hivyo vitu kwa haja ndogo, haja kubwa, kutapika, ni vitu vingi.
Mama, ulikuwa unashuhudia
Nashuhudia mimi mwenyewe kabisa.
vitu anavyovitoa.
Ndiyo kabisa.
Baada ya hapo,
Baada ya hapo namshukuru Mungu amefunguliwa. Kwa hiyo ile hali ya kuzimia ikawa imeisha, na namshukuru Mungu mitihani yake darasa 7 amefanya, kwa sababu nilikuwa naumia, nasema changamoto, ina maana mtoto hatofanya mitihani, lakini Mungu wa mahali hapa ni Mungu anayetenda.
Mungu wa hapa ni Mungu anayetenda.
Amina kabisa.
Pigie Yesu Kristo makofi. Wangapi wanasema na mimi natendewa leo? Unaamini? Mama, umefurahi. Sasa hivi changamoto ya mtoto haipo tena.
Haipo tena kwa kweli, namshukuru Mungu sana.
Amen. Mungu akubariki. Amen.
Amen. The Jacqueline, she's here glorifying God, what the Lord has done to her. She said since September last year, she had challenge of fainting every time while she was at school for almost 5 hours. And so they came and took the anointing water that Apostle was prayed for 7 days. And soon after using the anointing, behold, she released out a lot of mysterious things in her. And soon after that, her final exam of Standard 7, and the woman, the mother, she's here glorifying that her daughter, she's free from that problem. Glory be to Jesus.
Amen. Pigie Yesu Kristo makofi. Mama, Mungu akubariki sana. Mungu akubariki sana. Naomba wakati huu sasa tuweze kuendelea. Karibu.